Kwa majina naitwa Perpetua Mpokera, ni Mrs. wa marehemu Thadei Mushi maarufu kama Thadei Ole Mushi. Kwa kweli na mambo mengi sana ya kuzungumza juu ya Thadei katika kipindi chake cha uhai. Alikuwa ni mume mwema, bora kwangu, lakini pia alikuwa ni kama rafiki. Alikuwa ni rafiki, alikuwa msiri wangu. Alinifundisha kupenda kazi, lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Mimi kazi yangu ni mwalimu, lakini katika sehemu yangu ninayofanya kazi, hata manufaa au matokeo mazuri ambayo nayapata kwenye eneo langu la uongozi ni kwa sababu ya Thadei. Alikuwa kama mentor kwangu kabisa. Alimfundisha kujiamini, lakini kitu kingine ambacho alimfundisha Thadei ni kuwa mkweli. Alikuwa ni rafiki wa watu, alikuwa na huruma sana sana sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba
Nakushia.
sawa,
Unaweza kusema?
ndio naweza nikasema kwamba pamoja na umri wake huu ambao Thadei ametangulia mbele za haki, nimejifunza mambo mengi kwake. Nilijivunia sana kuwa na mume kama Thadei. Kwa kipindi chote ambacho tuliishi naye, sikuwahi kujuta hata siku moja. Yaani nina
Ya kusema.
mengi ya kusema.
Mara ya mwisho akiwa mgonjwa kitandani, neno lake la mwisho alikuambiaje?
Ndio. Thadei siku zote alikuwa anapenda kuniita akijisikia anaumwa, ananitia nimuombee. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana nimuombee, na alikuwa anajua kabisa kwamba anapenda kumuombea, ndio maana hata akiwa anajisikia vibaya alikuwa anapenda kuniita nimuombee. Kwa hiyo hata kabla ya kupatwa na umauti tuliomba na Thadei. Nakumbuka nilifika pale, waliniita madokta pale alipokuwa anapata matibabu, kwa jinsi ambavyo hali yake ilibadilika. Nilichofanya, nilimwomba Mungu kwa ajili ya Thadei, nikitamani sana kama Thadei angeweza kurejea, lakini Mungu alimpenda zaidi.
Okay.
Naomba tu nishie kwamba hapo kwamba nampenda Thadei, nilimpenda na nitaendelea kumpenda.
Wewe ulikuwa unashiriki kwa namna yoyote katika makala yale, labda na wewe pia ni mtaalamu wa kuandika haya, na utaenzi vipi makala yake yale?
Nitaenzi sana kwa sababu mara nyingi ninavyofahamu kwamba alikuwa haandiki vitu akiwa hajafanya research. Yaani kwamba ni mtu alikuwa anafanya research, baada ya hapo ndo anaandika. Lakini pia Mungu alimkirimia kuwa na kipaji ambacho sio kwamba ni mtu ambaye atatumia masaa mengi kuandika kitu. Yaani muda ambao tumekaa hapa angekuwa ashakuwa na uwezo wa kuandika andiko na akawa ameshamaliza, anaongea na watu wengine huku anaandika. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatumia labda muda mrefu mpaka achambue si kwenye vitabu. Hapana. Kwa hiyo Mungu alimbariki kwa hivyo, basi tunamshukuru Mungu. Kipekee nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kutoa sapoti kipindi cha uhai wa mume wangu. Tulianza matibabu sehemu mbalimbali, lakini alivyoona kwamba Thadei ana uhitaji wa kupelekwa kufanyiwa matibabu zaidi, alitusaidia. Nakumbuka tulitoka pale KCMC, alitutumia ndege ya private tukaenda mpaka JKCI, lakini alihakikisha kwamba matibabu yote ambayo aliyapata Thadei chini ya uangalizi wa madaktari yalifanyika vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo alijitoa kwenye matibabu ya Thadei, lakini baada hata ya umauti alikuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunapata usafiri wa ndege kurudi mpaka tulivyofika hapa nyumbani.
Lakini pia pamoja na maandalizi mengine ambayo yaliendelea, tulipata sapoti sana ya serikali. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki katika kazi hiyo. Amina.
Mwisho kabisa tuwatoe shaka wale ambao wanadhani labda kifo cha Thadei Ole Mushi kinahusika kwa namna yoyote na mtu yoyote au ni mipango ya Mungu, kwa sababu mengi yanaandikwa kwenye mitandao. Wewe ndio mke wake ambaye tangu mumeo akiumwa akiugua ulikuwepo naye mpaka hapa ameondoka, kila mtu anakiri kwamba ni Mungu amefanya. Wale ambao wanadhani labda tuwetoe mashaka hao.
Kwa kweli labda mimi niseme kwamba kama kungekuwa kuna tatizo kama hilo la hayo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, labda lingethibitika kwa vipimo vya madaktari, kwa sababu kama ni hospitali tulienda sana, vipimo vilifanyika. Siwezi nikasema kwamba kuna hayo ambayo watu wanasema ili hali sina uthibitisho. Vipimo vya madaktari wao walisema kwamba Thadei alikuwa na tatizo la nini? La ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo mimi sikupata vipimo vingine vyovyote ambavyo vilisema kwamba kuna kitu ambacho alifanyiwa Thadei. Ndiyo.
Kwa hiyo kufa kwa Thadei ni wakati wa Mungu ulifika.
Ndiyo, ni wakati wa Mungu.
Mimi nina ujumbe wa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, akaniambia kwamba angetamani kuwepo, lakini kwa sababu ya vikao vya bunge hataweza kufika. Lakini akasema kwa mapenzi mema na urafiki wake na Bwana Thadei alitakuwa jambo jema nisipofikisha salamu zake hapa, na kusema namna ambavyo alishirikiana katika kazi, alivyokuwa mshauri bora kwake, hasa katika masuala yanayohusu huduma muhimu ya maji kwa wana Kilimanjaro. Akizungumzia swala la vyanzo vya maji, alikuwa akimsihi sana kuangalia namna gani Kilimanjaro imebarikiwa na vyanzo vingi na ni kwa namna gani lazima tutimize wajibu wa kuhakikisha kwamba wana Kilimanjaro wanapata huduma hii muhimu. Lakini pia alikuwa mshauri mzuri wa wakurugenzi wetu mbalimbali. Nimepata ushuhuda jana, wengi ambao walipita hapa Mamlaka ya Maji ya Moshi, kwa muda wake alikuwa akiwafanyia mentorship ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na utendaji bora. Kwa Mheshimiwa Aweso anatoa pole na amenipa salamu za rambirambi hapa, nitaziwasilisha kwa familia na atafika baada ya vikao vya bunge kuja kuwaona wazazi. Mwisho, nizidi kuwapa pole na nimuombe Mungu awatie nguvu familia katika kipindi hiki kigumu. Mimi kama rafiki pia wa Thadei nina ushuhuda mmoja tu wa namna alivyokuwa mtulivu, asiyekuwa na makuu wala haraka katika mapambano ya maisha. Wapo ambao wanasema kutokana na uwezo wake na alivyokuwa akipigania chama chake, labda alitakiwa kuwa mbali sana katika kipindi ambacho alikuwa katika maisha yake duniani, lakini mimi nilipata kuzungumza naye, hakuwahi kutamani sana hayo. Nakumbuka mara ya mwisho tarehe 6 mwaka 2020 Oktoba, kipindi tunaelekea katika uchaguzi uliopita, nilipita hapa Kilimanjaro, nilifanya naye kazi ya kupigania serikali na chama, kusema katika maeneo mbalimbali hapa Kilimanjaro, kwa sababu katika chama chetu wapo wanaovaa sare za kijani, lakini wapo ambao hawavai sare za kijani wanafanya kazi kubwa. Yeye alikuwa ni mmojawapo. Na baada ya pale nikasema, mbona kama wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, natamani sana siku moja upate nafasi kubwa. Akaniambia, ndugu yangu Gibson, mimi sio kipaumbele changu, natamani kwa sasa kutumikia na kupata nafasi ya kuwa afisa elimu wa Hai, na si mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi. Na alinipa funzo, na baada ya pale nilipata nafasi, nikapata ujasiri wa kwenda kwa katibu mkuu wa TAMISEMI kama kijana tu, kumwambia kwamba kuna mtu nimekutana naye ana uwezo mkubwa na yeye anatamani kuwa katika nafasi hii kuliko kitu chochote. Akasema mimi namfahamu, alikuwa ni mzee Nyamwanga, nipe namba yake. Akampigia simu, ndani ya siku 3 akamtumia barua ya kuwa afisa elimu, kwa sababu ndio ilikuwa matamanio yake, sio cheo chochote. Na nadhani alitumikia nafasi hiyo vizuri. Nimeambiwa alikuwa afisa elimu hai. Sikufuatilia zaidi baada ya hapo, lakini alinitumia message kunishukuru kwamba kuna ujumbe wako ulifikisha kwa katibu mkuu wa TAMISEMI, amenipigia simu na mimi ndo ndoto yangu hii, au mengine na waachieni nyie vyeo hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aina yake na mtu mwenye subra, utulivu, ustahimilivu na mtu wa kipekee. Baada ya hayo, nawapa pole sana na Mungu awabariki sana.